Habari rafiki, unafuatilia simulizi za kusisimua kabisa zinazopatikana katika channel yako ya Bongo Movie Bongo Mapenzi inayopatikana YouTube. Hii ni simulizi inayoitwa Ama Zake Ama Zangu, na hii ni sehemu ya pili.
Uso wenye hofu na mauti, mwili wake ukitetema kwa oga, kinywa chake kikiwa kizito. James ananitazama huku jasho likimchuruzika mwili mzima. Hakika hii sura ya James ninayoiona leo sio ile niliyokutana nayo kwa mara ya kwanza miaka 8 iliyopita. Ilikuwa jua kali la saa 7, nikiwa na kibei kidogo mgongoni mwangu, navuka ng'ambo ya barabara kuelekea panapopaki mabasi ya kuelekea kijiji cha Mawio. Ala haula, kutahamaki nilikuwa chali, mwili umetapakaa vumbi, nikisikia ubaridi mwilini mwangu kama niliyeloa chapa chapa. Kundi kubwa la watu likiwa limenizunguka na minong'ono mingi nikiisikia kwa mbali. Wakati kiwango cha masikio yangu kikizidi kupoteza uwezo wa kupokea sauti hizo, macho yangu kama yanagubikwa na ukungu mzito. Nachoweza kumbuka ni sauti ambayo ilitamka, "Sogeni, nimharakishe haraka, pisha njia hapo, pisha." Hiyo ndiyo sauti pekee niliyokuja isikia upya tena baada ya miezi 3. Nikitahamaki, nimelala kwenye chumba chenye mashuka nadhifu meupe na taa zenye mwanga mkali zinazoangaza kila mahali. Najipa moyo, hii itakuwa naota tu, haiwezekani Rahima mimi kuwa kwenye hosteli ya kiwango hichi. Na kwa namna shule ya Ngerengere nilivyokuwa naisikia habari zake nikiwa kidato cha 4, katu haiwezi kuwa na utulivu huu. Sasa hapa nipo wapi lakini? Hayo ndiyo mawazo ya haraka yaliyokuja kichwani kwangu. Maana kwa hamu niliyokuwa nayo ya kujiunga kidato cha 5 mara baada ya kupata alama za juu katika mtihani wangu wa kidato cha 4 na furaha ya bibi yangu Sandra ilinifanya nijiapize, lazima nije kuwa mwanasheria, nitasoma kwa bidii. Kumbukumbu ya kiapo hicho inanishtua na kuondoa mawazo ya kujiuliza nimelala wapi hapa? Moyo unajijibu, nipo shule, itakuwa ni hosteli ya Ngerengere hapa. Wazo linapita ubongoni mwangu likinikumbusha maisha magumu ya kijijini Songa Mbele na ile elimu ya taabu niliyoitafuta kwa bidii na kwa bibi Sandra kujitwisha ndoo za viazi kwenda kuviuza njia panda mabasi ya kwenda mjini. Hofu inatoweka, najisemeza mwenyewe nafsini mwangu, sijaja kulala hapa, nimekuja kusoma. Najaribu kuamka, mwili unapata maumivu makali sehemu ya kiuno. Natupia macho kwa kuna nini kinachonizuia? Nguvu zinaniishia, mwili unanilegea, naona miguu yangu ikiwa imening'inia kwenye vyuma. Najaribu kusogeza mkono nijinasue, nashtushwa kuiona mipira inayochuruzisha maji toka kwenye kopo moja kubwa lililoning'inizwa juu ya chuma kimoja na likitiririsha mirija ile kuingia mikononi mwangu. Nafsi yangu inasema hapana, lazima niamke, hii ni ndoto tu. Najitutumua kwa nguvu toka kwenye kitanda ili nishushe miguu yangu chini toka kwenye vyuma hivyo. Puh! Kishindo kizito, najikuta nipo sakafuni maskini. Ni Rahima, sioni miguu yangu na zaidi vyuma vilivyojishikiza mpaka sehemu ya mapaja yangu. Ui, miguu yangu! Ndio sauti iliyotoka kinywani na kusababisha watu waliovalia mavazi meupe kama watano kukimbia kuingia chumbani nilipokuwa nimeanguka sakafuni.
Je, ungependa kufahamu zaidi maswahibu gani yaliyoendelea kumkuta Rahima? Usiache kufuatilia simulizi hizi za kusisimua katika channel ya YouTube inayofahamika kama Bongo Movie Bongo Mapenzi, upate mwendelezo wa simulizi hii katika episode zote mpaka mwisho.